Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamee wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo mwanzo au ni leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza kitabu cha Waebrania sura ya 2. Waebrania sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 18 inasema, kwa hiyo imetupasa kuiangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu wa namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia, Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Maana hakuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao tunaounena, ila mtu mmoja ameshuhudiwa hivi mahali fulani akisema, mwanadamu ni nini hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hukusaza kitu kisichowekwa chini yake. Lakini sasa bado hamjaona vitu vyote kutiwa chini yake. Ili twamwona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, akileta wana wengi waufikirie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake, akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. Na tena nitakuwa nimemtumaini yeye. Na tena tazama, mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Nini fundisho hapa? Tunafundishwa tuishike sana Injili ya Yesu Kristo kama mboni ya jicho, maana kama maneno ya malaika yaliweza kuwa na nguvu ya mauti. Rejea kitabu cha Mwanzo 19 mstari wa 14 hadi 17, pale malaika alipotamka wakati wanawatoa Lutu na familia yake katika mji wa Sodoma. Malaika alinena, msitazame nyuma, na kila mtu aiponye nafsi yake. Mke wa Lutu akatazama nyuma, akabadilika kuwa nguzo ya chumvi. Maneno ya malaika yalipata kuwa na nguvu. Je, tunaulizwa hivyo Injili ya Yesu Kristo ni bora kuliko maneno ya malaika? Lakini kitu kingine, kifo cha Yesu kilileta wokovu kwa wengi, na ilibidi Yesu kufa ili aihukumu mauti, maana haikuwepo njia mbadala ya kuweza kumkamata huyo muovu Ibilisi Shetani na mamlaka yake aliyokuwa nayo ya mauti. Hivyo ukimwamini Yesu Kristo, mamlaka haina nguvu kwako. Utakufa, lakini utafufuliwa siku ya mwisho kama jinsi alivyofufuka Yesu Kristo, na utaishi milele, hautakufa tena. Pia jambo lingine tunafundishwa, Yesu alivileta vyote vilivyopotea kupitia mateso yake na damu yake takatifu iliyomwagika msalabani, ilileta suluhu duniani. Hivyo ukimwamini Yesu Kristo na ukautafuta kwa bidii ufalme wake, kumiliki ni lazima, na kumiliki unamiliki vyote, unamiliki vitu vyote mpaka na ule uzima. Rejea Mathayo 6 mstari wa 33 inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Aliongea Yesu Kristo kuthibitisha kwamba kwa Yesu ukiutafuta ufalme wake na haki zake utamiliki vyote, na Mungu atakujaza na kukuongezea, na utamiliki hata uzima wa milele ambao ulipotea katika bustani ya Edeni kwa sababu ya dhambi ya wazazi wetu Adamu na Eva kushindwa kutii sauti ya Mungu. Asanteni sana. Ombi. Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni, tupate kukuamini wewe na kuiishi Injili yako takatifu. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.